Karibu tena mtazamaji wa Zone Media, naitwa Victor Moshi. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea, Baltazar Engonga Ebang, amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma na matumizi mabaya ya madaraka kwa manufaa binafsi, ikiwemo kuhusishwa na sakata la ngono lililochafua jina lake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Engonga alitumia nafasi yake kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 kuiba zaidi ya shilingi milioni 230 za serikali, fedha ambazo ziliripotiwa kutumika kwa maisha ya anasa ya kifahari pamoja na kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi na wanawake tofauti kwa malipo. Ripoti za waendesha mashtaka zimeeleza kuwa sehemu kubwa ya fedha hizo zilitumika katika hoteli za kifahari, zawadi ghali kwa wake za watu, usafirishaji wa ndege binafsi na uandaji wa sherehe za faragha zilizokuwa zikihusisha wanawake wanaolipwa kwa huduma za ngono. Hali hii ilizua mjadala mkubwa nchini humo, huku wananchi wakitaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya viongozi wanaotumia ofisi za umma kwa tamaa zao binafsi. Kesi hiyo pia iliwahusisha maafisa kadhaa wa zamani wa shirika la umma waliokuwa washirika wake katika mpango huo wa kifisadi. Taarifa zinaeleza kuwa mtandao huo wa wizi na ufuska uliendeshwa kwa ustadi mkubwa na ulifumbiwa macho kwa muda mrefu kutokana na ushawishi wa kisiasa. Mahakama ilieleza kuwa Engonga si tu alisababisha hasara kubwa kwa taifa, bali pia alidhalilisha taasisi ya serikali kwa kutumia cheo chake kuendesha maisha ya kishetani yenye maamuzi ya kinyume na maadili ya uongozi. Mtazamaji, hii ni taarifa kubwa sana ambayo imetokea huko nchini Equatorial Guinea, ambapo Baltazar Engonga Ebang amehukumiwa kifungo cha miaka 18 jela. Na huyu siku za hapo nyuma jina lake liliweza kuwa maarufu kutokana na video ambazo ziliweza kuvuja mitandaoni zikionyesha vitendo ambavyo alikuwa akivifanya na wake za watu, lakini vile vile na wanawake mbalimbali katika nchi yake ya Equatorial Guinea, kiasi cha kwamba watu walilipuka sana mitandaoni na wengine walikuwa na huzuni kutokana na kile ambacho kilitokea kwa upande wake yeye na kwa maadili ya uongozi. Hii ni Zone Media, jiunge nasi kwa taarifa za kila siku. Jina langu naitwa Victor Moshi.